Nyakati ambazo maisha magumu yanaweza kukufanya ukapotea katika ramani yako ya maisha. Yote ni mapenzi ya Mungu. Ila watu wengi huwa tunakuwa tunafeli pale ambapo maisha magumu au tabu au kuchukiwa kunapoanza. Lakini wengi huwa tunakuwa tunakwazika na kuamua kukata tamaa. Naomba niseme na wewe ambao unanisikiliza, ili uweze kufanikiwa au ili uweze kupenya au uweze kwenda mahali ambapo Mungu anataka, lazima kwanza, jambo la kwanza ukubali kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kukupata yakiwa yameruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kukutengeneza. Lakini vile vile unatakiwa ujue kwamba tunaishi katika dunia ambayo haiwezi kuisha matatizo. Yatakuwepo mchana, yatakuwepo asubuhi, yatakuwepo jioni, yatakuwepo na usiku pia. Ina maana matatizo ni sehemu mojawapo ya maisha, lazima kwanza ujue. Na nataka usajili kichwani mwako kwamba kumbe kuna baadhi ya matatizo tunaenda kwa waganga wenyewe tukiamini ya kwamba tumeharibikiwa, lakini kumbe hatujaharibikiwa na chochote, ila kumbe Mungu anaamua tu kuamua kukupitisha mahali ambapo wewe mwenyewe hujapakusudia na wala hata uwazii kwamba Mungu anaweza kuruhusu. Tutapataje uthibitisho? Tutaangalia kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Musa, Mungu alimtokea akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu baada ya kuwa katika matatizo. Naomba nisikilize, inasema baada ya kuwa kwenye matatizo. Mungu akasema, nenda, nimesikia kilio cha watu wangu, na utakapoenda kule nenda kawaokoe. Ina maana akaenda Musa kwa ajili ya kuwachukua, lakini akasema kule aliyekuwa amewashikilia wana wa Israeli kulikuwa kuna Farao. Mungu akamwambia nenda kaongea na Farao. Akaenda kwa Farao Musa. Alipofika kule kwa Farao, Farao akakataa. Mungu huyu huyu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ina maana Mungu alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo mwingi, alikuwa na mamlaka kubwa ambayo inatakiwa ionekane kwa wanadamu, na hata Musa naye amjue Mungu. Baadaye Mungu akaona itabidi kuna baadhi ya matatizo ni yaruhusu, niweke moyo wa Farao kuwa mgumu na nimpige kwa mapigo. Ina maana Mungu ndio chanzo cha kusababisha moyo wa Farao kuwa mgumu na matatizo kuyapata nchi yote, njaa, giza, chawa, nzi, zote hizi aliziruhusu Mungu. Na unapata picha. Kumbe kupotolewa na mzazi, kutokuwa na mzazi haina maana ya kwamba Mungu ni mbaya. Yaani sio kwamba Mungu ni mbaya. Mungu ni mzuri na ni Mungu atabaki kuwa Mungu nyakati zote. Napenda kutumia sentensi hii ya kwamba Mungu ni Mungu hata kama asipokujibu maombi yako. Naomba niseme tena, Mungu ni Mungu hata kama asipokujibu maombi yako. Akikujibu maombi mchana, basi ni Mungu vile vile na atukuzwe. Akikujibu basi ni Mungu vile vile atukuzwe. Na kuna baadhi ya matatizo usiyape kipaumbele kwamba Mungu hayupo. Nimekuja leo nikwambie kwamba Mungu yupo na ana mpango na wewe na ana kusudi na wewe lililo jema zaidi. Usikate tamaa. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha ambayo unaweza kustahimili kila dhoruba inayoweza kuja kwenye maisha yako. Wewe ambao unanisikiliza kwa audio hii, Mungu akupe upako na nguvu ya kuvuka matatizo. Reba kapashetetetekepa. Nasikia nguvu ya ajabu sana ndani yangu, inatoka ndani ya kinywa changu. Kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza, Mungu akutie nguvu katika jaribu ambalo unapitia. Mungu akutie nguvu katika taabu ambayo unapitia. Mungu akutie nguvu katika dhuluba ya mateso ya kukataliwa na mume na mke ambao unapitia. Mungu akuwezeshe kupata kitu chema na kitu ulichokuwa unakihitaji kwa jina la Yesu. Maneno yangu ni hayo. Kwa majina naitwa Pastor Francis. Nitakuwa na mfululizo.